Ndio.
Mungu apenda watu wote, apendi twende tuangamie, apendi twende tukapotee.
Ndio. Amen.
Mungu ndio maana anaturudisha kwa upole na kwa upendo.
Yes.
Mungu wetu ni pendo.
Amen.
Anakupenda mama yangu, anakupenda baba yangu, anakupenda kijana wangu, anakupenda binti yangu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 14. 14. Maana torati yote imekamilika katika neno moja, nayo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Upendo na nguvu, upendo stiri mabaya.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekupenda hawezi kukuaibisha, hawezi kukudhalilisha.
Yes. Yes. Yes.
Anayekupenda hawezi kuona unateseka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ani mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ndio. Yes.
Lakini wachungaji wa leo wanatoa kondoo kwa ajili ya uhai wao.
Ndio.
Halo.
Amen.
Nakumbuka 2009
Ndio.
tulikaa kwenye kikao cha wachungaji.
Yes.
Baadhi ya wachungaji wakasema, unajua washirika wamegawanyika.
Ndio.
Halo.
Amen.
Unajua ni washirika mna majina mengi ambao wachungaji wanawaita.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio maana napenda tu niitwe mtu wa Mungu. Naitwa nani?
Mtu wa Mungu Eliya.
Mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Hoja ikawekwa pale mezani. Hawa ni kuku wa mayai, hawa ni ng'ombe wa maziwa.
Ndio.
Halo.
Amen.
Hadi kuna washirika wenyewe kila siku kazi yao ni kutaga.
Ndio.
Na kuna washirika kazi yao kila siku wanakamuliwa maziwa.
Yes.
Halo.
Amen.
Wale wa kutaga ni wale wafanya biashara za kila siku.
Ndio.
Wale wa maziwa ni wale wa mwisho wa mwezi.
Ndio.
Nikamwambia msiwadhalilishe washirika jamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna washirika ambao ni visima. Kwa hiyo mnaitwa majina mengi sana. Ila mimi nawaita nyinyi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Nyinyi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Nyinyi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Wewe sio kuku wala sio ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Ndio, uelewe hivyo.
Amen. Amen.
Anayekupenda atakulinda.
Yes.
Anayekupenda atakujali.
Ndio.
Anayekupenda hawezi kukuaibisha.
Amen.
Anayekupenda hawezi kukudhalilisha.
Yes.
Anayekupenda atakustai.
Ndio.
Afu upole atakuita, atakwambia kosa lako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayekupenda hawezi kukudhalilisha.
Ndio.
Nakwambia ukweli.
Yes. Yes.
Siku za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Ndio.
Tusiwe kama watu wa nyakati za mwisho.
Yes.
Kwa kuwa sisi kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu Mungu alituchagua. Na tupo duniani kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum.
Amen. Ndio. Ndio.
Kazi yetu sisi tuwapende wanaotuudhi.
Amen.
Wapendeni wanao Bwana Yesu asifiwe.
Wauzi. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni namba moja.
Ndio.
Nimechanganua kiufupi tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nimalizia na Wagalatia 13 mstari wa kwanza.
Ndio.
Wagalatia 13 mstari wa kwanza. Sorry, Waebrania 13 mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Upendo wa ndugu na udumu. Bwana Yesu asifiwe. Alika mstari akasema upendo wa ndugu na udumu.
Amen. Ndio.
Upendo wa ndugu leo hiyo haujadumu kwa wengi.
Yes.
Wanakusanishwa kipindi cha misiba au kipindi cha tatizo fulani au kwa kipindi cha jambo fulani.
Yes.
Upendo wa ndugu na udumu.
Amen.
Upendo wetu sisi kama kanisa lazima udumu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupendane sisi kwa sisi.
Amen.
Tujaliane sisi kwa sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukasema leo unampenda mtu usiyemuona, mtu wa huko, wakati wa karibu yako unamchukia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema watu wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Ndio.
Kama kweli unanipenda, Anza kusoma Biblia.
Amen. Amen. Amen.
Nikiona usome Biblia, najua unipendi.
Ndio.
Anza kusoma neno la Mungu, sawa?
Amen.
Wangapi wananipenda? Nimekupa mtihani wangu. Anza kusoma.
Biblia.
Anza kusoma Biblia.
Biblia.
Sisi tumejengwa juu ya neno la Mungu.
Yes.
Sisi tumejengwa juu ya misingi ya neno la Mungu.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Upendo.
Ndio.
Nenda namba 2. Namba 2.
Yes.
Mwambie mwenzako namba 2.
Namba 2.
Ndani ya tunda la Roho.
Ndani ya tunda la Roho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha.
Ndio.
Una furaha?
Amen.
Una furaha na kazi zako?
Amen.
Una furaha na afya yako?
Amen.
Una furaha na ndoa yako?
Amen.
Una furaha na maisha yako?
Amen.
Watu wengi leo wamepoteza furaha.
Yes.
Hawana furaha.
Ndio.
Kuna watu walisema mimi nikimaliza shule nitafurahi, lakini baada ya kumaliza shule kakabidhiwa vyeti vyake, kaenda kutunza, sijui hata akumbuki vipogo wapi.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Na viongozi wetu wanakuambia kwamba kajiajiri.
Ndio.
Halo.
Amen.
Na ukirudi kanisani unakuwa usifanya kazi na asile.
Ndio.
Unajiuliza sasa hii inakuwaje? Mbona sielewi? Unapoteza furaha. Kuna watu walisema jamani nikioa, jamani nikiolewa, naenda sokoni mwenyewe, naamka mwenyewe, muda naotaka, napika mwenyewe, chakula ninachotaka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akasema kama na makofi huwa yangu.
Ndio.
Halo.
Amen.
Wengi wamepoteza furaha, hawana furaha.
Yes. Yes.
Wanaona kama duniani wapo kwa bahati mbaya vile.
Ndio.
Duniani kama ni hivyo, wanajiulizaga, hivi mimi nilizaliwa na wazazi au nilizaliwa na wauni? Halo.
Amen.
Hivi nilizaliwa na wazazi waliokaa wakajadiliana kwamba tunajenga familia, au ilikuwa tu ni bahati mbaya tu, mimba njiani, nimetumwa mama yangu alituma mafuta kule kule akarudi na mimba.
Ndio.
Halo.
Amen.
Kuja nisawazishe nisije nikajikuta nimeingia kwa watoto wa nje ya ndoa.
Ndio.
Mungu awasaidie, awape furaha.
Amen.
Halo.
Amen.
Awape nini?
Furaha.
Awape nini?
Furaha.
Watu wengi wamepoteza furaha kabisa.
Yes. Yes.
Wanaishi tu kama kuishi.
Ndio.
Hawana tumaini lolote ndani, yaani hawana furaha yoyote. Hawana.
Ndio.
Mwangalie jirani yako ndio utajua. Ameweza kutengeneza ile matuta ya hapa hivi.
Ndio.
Halo.
Amen.
Hana furaha na kazi yake, hana furaha na maisha yake. Yaani yuko yuko tu.
Yes. Yes.
Ukimwona mtu anachukua marejesho,
Ndio.
anakwenda kukopa, huwa anafurahi.
Ndio.
Akishakamata ile hela, wiki moja imeisha. Furaha anapoteza.
Ndio.
Ukiona mtu ameingia kwenye jambo fulani amelifurahia, mpe wiki moja tu. Ukiona anaendelea, sisi wachungaji tunajua, huwa tunapeana. Yule ameanzia pale kanisa, ngoja tumpe siku 90.
Ndio.
Halo?
Amen.
Ngoja tumpe siku 90.
Ndio.
Na nyinyi washirika mnajianza kutukomesha, hamji kanisani.
Ndio.
Halo?
Amen.
Hamtoi sadaka.
Amen.
Na shetani anakimbia kwa mchungaji.
Ndio.
Suka bebe mizigo lakini wewe. Suka kwenye kazi. Kila siku kanisani. Hivi kweli Mungu anakushushia hela? Halo?
Amen.
Unapita au ukienda suruali zako sio unaenda tu kukaa unakalia msumari.
Ndio.
Msumari imechana suruali.
Ndio.
Unajua kumtumikia Mungu ni mateso ni nini? Ukivuka siku 90 unaongezea zingine 60 zinakuwa 150. Unapata washirika, wanakuwa kama mbeabiada sikio halaji wote.
Ndio.
Unaweza kujiuliza swali, nimekosea nini? Unafunga. Umemaliza tu kufunga unakutana na mtu, wewe unaumwa. Mbona umekonda hivyo?
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Usije ukaingia kwenye kufunga kwa sababu umekosa chakula.
Ndio.
Yaani
Yes.
Yaani chakula kipo na umefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sio hauna hela, unasema sio hauna hela kununua chakula, unasema leo nimefunga. Huo sio mfungo. Umebadilisha masaa ya kula. Huo ni kushinda njaa.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Kufunga kabisa, unajua kabisa hapa kuna vinono, nikitaka tu kukula nitakula kitu chochote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sikia sasa nimefunga, hata somo yako inasikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha.
Yes.
Wafilipi 4:4. Wafilipi 4:4. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini.
Ndio.
Ani Mungu anakuambia furahini katika Bwana. Huyu ni Mungu kwenye kinywa cha Paulo.
Yes.
Anasema furahini katika Bwana.
Ndio.
Tena nasema furahini. Wewe kwenye huduma yako unafurahia? Kwenye uimbaji wako unafurahia?
Amen.
Kwenye uinjilisti wako unafurahia?
Ndio.
Kwenye ualimu wako unafurahia?
Yes.
Kwenye uchungaji wako unafurahia? Kwenye utume wako unafurahia? Kwenye unabii wako unafurahia? Furahini katika Bwana.
Amen.
Furahini katika Bwana.
Amen.
Unapomtolea Mungu unafurahi?
Ndio. Amen.
Haya, unatoa tu kwa sababu unatoa. Mungu anasema tufurahi.
Yes.
Mungu anasema tufurahi.
Ndio.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Yes.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Ndio.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Yes.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Amen.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Amen.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Amen.
Bwana kafurahi ili upate nguvu.
Ndio. Amen.
Nguvu ya pesa, nguvu ya mali, nguvu ya watu, nguvu ya vitu vya zamani.
Ndio. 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 Yes.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kusanyiko kubwa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina.
Wewe unafanya biashara, pokea wateja wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unafanya kazi, pokea mshahara mkubwa kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wewe unafanya ujenzi, pokea hela ujenzi kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.